Here to hear his voice. Yesu aliwachagua mitume akawaambia, "Njooni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Akaanza kuwafundisha mitume and they were so keen. Walikuwa makini sana kwa ukaribu, wakiendelea kumsikiliza Yesu Kristo akiwafundisha neno la Bwana. And it was not overnight. It took 3 years. Bwana asifiwe sana. 365 days by 3. Na ni Jesus himself. Maana anajua kuna culture ya hapa duniani na kuna culture ya Mungu. And in order for a man to cope with the culture, it takes a long time. Does not happen overnight. Maana kuna culture ya Mungu na culture ya Mungu ndio ikuingie. You have to stay there. Ufundishike, ukae hapo, akikuongelesha, akikuongelesha mpaka uanze kuingia katika hiyo alignment ya mbinguni. Uanze kuona mambo vile Mungu anaona. Praise the name of Jesus Christ. Amen. And it took them 3 years, miaka 3. It's not a joke. Na kama Yesu ni Mungu, angekuwa na uwezo wa kutransform wale mitume within one day, awaambie sasa nyinyi kuanzia leo mmekuwa mitume, go ye and preach the gospel, go ye and teach, mkifanya watu kuwa wanafunzi wangu. But he stayed with them, he stayed with them. It is a process of staying with God. Mpendwa, it does not happen overnight. Hata kama utakuja kuwa mwalimu wa neno, hata kama utakuja kuwa mhubiri, utajifunza sana ya kwamba utakaa chini ya mtu akufundishe muda mrefu sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama umeitwa mara ngapi kwa ndoto, hata kama umeona Yesu mwenyewe akikutokelezea, lazima ukae chini ya mtu ambaye anafundisha doctrine ya Mungu, akufundishe, akuelekeze for some years, some years. Kama Yesu ni Mungu mwenyewe and it took 3 years, na sisi sio Mungu, Mungu anakaa tu ndani yetu, how long can it take? Bwana asifiwe sana. Kama Yesu ni Mungu mwenyewe na alikaa na wale jamaa, kwa sababu mwanadamu ni mgumu sana bila neema ya Mungu kumhandle, it takes the grace of God. It took him 3 years. So what about sisi ambao sio Mungu? Bwana asifiwe sana. It will take more than 3 years. Si ni kweli? So I want to speak about the responsibility of a believer and the accountability. Bwana asifiwe sana. I want to speak in parts. Yale majukumu ambayo Mkristo ako nayo katika Kristo wake. Because Mungu hakutuita ya kwamba tuokoke alafu tukae chini tungoje kwenda mbinguni. There is a task before us. There is a task. Kuna kazi ambayo tumeitiwa. Kuna kazi kubwa ambayo ilisababisha Mungu amtume Yesu kuja hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kristo ambaye hataki injili ambayo iko na responsibility, huyo hata kuona mbinguni ni vigumu, because hata kushinda dhambi you have to be responsible katika area fulani, ili upate nguvu za kurepel over sin, ili upate nguvu za kushinda dhambi. Yesu aliwaambia mitume ya kwamba muombe, ombeni ili msije mkaingia katika majaribu. So if you don't pray, automatically you will enter into temptation. Bwana asifiwe sana. Usipoomba utajikuta unafanya usherati. Usipoomba utajikuta unaiba. Because maombi ndio ina download grace ya kusustain mtu katika realms of the spirit. Maombi inapatia mtu neema ya kukaa katika utakatifu. Maombi ndio inakusaidia, inakushika. Maombi ni ina download grace. Na grace ndio force ambayo ina sustain mtu katika mahali pamoja, because if you don't have grace of God, you will collapse, you will fall down. Neema ni kama inashikilia mtu katika anga fulani ya ulimwengu wa roho. Hiyo anga, hiyo neema inakushikilia hapo ili ya kwamba usiende mahali Mungu hataki uende. Ni force inakusukuma katika the divine will of God. Neema ni force inakusukuma katika mwito wako. If you lack the grace of God, mpendwa, utaanguka mahali unapaswi kuanguka.
Biblia inasema kwamba njia ile ni nyembamba sana, ni wachache ambao wanaiona. So kutembea katika hiyo njia unahitaji force ambayo itakushikilia pande zote ili ya kwamba usianguke, sababu hiyo njia ni nyembamba sana. And the force is the grace of God. The grace of God. Na the grace of God huwezi ukapata neema bila kuomba. Bwana asifiwe sana. Maana hata neema inaombwa. Usipoomba hiyo neema haiwezi kuangukia. Neema inapatikana mtu mwenye ako na kiu na njaa ya kupata neema ya kufanya kitu fulani, na unaomba, Bwana nipe neema, Bwana nipe neema. The book of Matthew 28. After Jesus laboring with the disciples for 3 years, anawaamrisha ama anawashauri. Verse 18, and Jesus came and spake unto them, saying, all power is given unto me in heaven and in the earth. Bwana asifiwe sana. Akamwambia nguvu zote nimepewa mbinguni na hapa duniani. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, he is now glorified. He has now become another version, ambayo hiyo version sasa kuna nguvu mingi sana. They could not, hata kama anaendelea kukaa tena angemsulubisha mara mbili, because the mandate alikuwa amemaliza. So na ame receive power in the heaven and on the earth. Praise the name of Jesus Christ. Sasa kwa sababu kuna nguvu, hiyo nguvu ana transfer kwa hao wote, na transfer hiyo inafanyika kwa mstari wa 19, anasema go you therefore, anawaambia muende sasa na mkahubiri, and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Muende na mkahubiri Injili, mkafanye wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. That is the first responsibility of the church, teaching the gospel, preaching the gospel. Aliwaambia, when you shall receive the Holy Ghost, the power shall come upon you, and you shall be witnesses upon Judea and Jerusalem and the uttermost parts of the earth. Bwana asifiwe sana. So after receiving the Holy Ghost, now after receiving the Holy Spirit, lazima ueneze kile kitu ambacho umekipokea, ureplicate, uzalishe ile kitu umepokea, uzalishe kule nje. Kanisa lizalishe kule nje. Na Wakristo wengi wanafikiria ati kanisa kuhubiri lazima tukuwe na crusade ndio liwe linafanya evangelism. Bwana asifiwe sana. Sio lazima kuwe crusade. Sio lazima kuwe crusade. Kitu cha kwanza ni ndugu ambao amejazwa na Roho Mtakatifu, dada ambao amejazwa na Roho Mtakatifu, kwenda pale mtaani. Kama wewe ni mwanabiashara, kabla uuzie mtu, namuuliza umepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama hajui Yesu Kristo ni nani, unamueleza polepole. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, tunataka tuinue kanisa ambalo liko na watu ambao hawana uoga wa kuhubiri Yesu Kristo. People who are no longer afraid. Sisters ambao wako na moto, wako na neema ya kutangaza ufalme wa Mungu. Brothers ambao wakitembea hivi kwa barabara wakienda town, you never know. Anaweza rudi kwa nyumba kama ameshahubiria watu wawili wameokoka. Mungu anaweza kutuma, unaweza kuwa unaenda safari fulani, na katika hiyo safari kuna mpango wa Mungu, utransform two souls, uwalete kwa Mungu. Huyu unakaa hapa na dada kwa kiti, mnaongea siasa mpaka mnafika stage mahali mlikuwa mnaenda. Bwana asifiwe sana. Na unahimizika kwa moyo ama naongea habari za Yesu. Sema sasa huyu nitaanza namna gani? Huyu ni Gen Z, siku hizi Gen Z hawasikiangi injili. Kama Gen Z hawasikiangi injili, Mungu angekuita katika kizazi cha maGen Z. Angekuita katika generation ya huko nyuma. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka ndugu washikane, dada washikane, waseme leo kwa sababu hatuna kitu ya kufanya, tutembee hata katika kama nyumba nne hapa Kingston.
Tuambie watu Yesu anaweza. Sio lazima uweke crusade hapo nje. Wewe unakaa hapo na ngoja siku yenye nitaweka crusade ndio tutafanya evangelism. No. Yesu aliwaambia go ye and preach the gospel. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako go ye.
Go ye and preach the gospel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Youth, mko tayari? Are you ready? Nicholas, unashikana na Peter mnamwambia leo tunataka tuzuru Kingston. We turn upside down. Kama watu walipigwa wakihubiri Yesu, wewe ushaifanyiwa nini? Paulo alipigwa sokoni akavuliwa nguo mpaka akafikiria amekufa, akamwacha hapo. Akaamka tena kesho yake akaendelea, akamuona tena huko mitaa ingine tena anahubiri injili ya Yesu. Akasema kama mtu kanatusumbua. Ni gharama gani? Kama hakuna gharama ushaienda kwa sababu ya injili, bado kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali Paulo alijificha, wakimtafuta akawekwa kwa kikapu, usiku akapitishwa kwa dirisha sababu ya injili. Si ati kwa sababu ameiba kwa bank. Si ati kwa sababu amepatikana na bunduki. Alikuwa anahubiri injili na wakasema hiyo mtaa asiingie, akaingia kimakosa. Wakamficha kwa kikapu na wakamshukishia kwa ghorofa kwa dirisha usiku wa manane. Bwana asifiwe sana. Go ye and preach the gospel. Go ye therefore and teach all nations. All nations. And we start from Jerusalem. You start from where you are. Mahala pale huko ndio unaanzia. Make sure hata kama jirani yako alikataa, lakini you told him, you told her, unamwambia, ulimwambia Yesu anaweza. Na hata mimi nimejipima sana muda kadhaa ambao umepita nyuma yangu. Kuna watu wengi nimeapproach. Wengine amesema ameokoka, wengine wanasema hawajaokoka, wengine tukaomba nao. Bwana asifiwe sana. Brother, hukuokoka tu kuja ukae kwa kiti. Uende, unasikiaje ukienda mbinguni na ndugu yako unamuona pale jehanamu akichomeka? Kitu ambacho hujaomba Mungu kufanya Mungu kwake inakuwa sio rahisi. Kama hujaomba huyo ndugu yako neema ya wokovu imshukie, unafikiria Mungu atafanya namna gani? Bwana asifiwe sana. The church iko na responsibility ya kuhubiri the gospel, and we have all that it takes. Uko na neema, uko na roho wa Bwana, uko na neno la Bwana, uko na jina la Yesu Kristo, uko na damu ya Yesu Kristo. Nini hiyo unahitaji? Ama Nicholas, unangoja mitambo atununue vani ya kupreach. Kama hujai hubiri, kama hauna microphone, hata ukipewa microphone utakuwa na moto siku ya kwanza, lakini baadaye hiyo microphone itaozea kwa store. Mimi nawaambia ukweli. Kitu inatoka ndani ya moyo wa mtu. Ita mama kadhaa, mama Peter, waambie siku fulani nataka tukue hapa na maombi, mama watatu. Mwanze ushirika hapo. Roho wa Mungu kama ako hapo, utaona kijiji yote inahamia hapo. Sema leo ni Wednesday, kuna maombi kwa yule mama. Na wataanza kushuhudia. Kuna kaushirika kingine kulikuwa nako mahali. Na watu walianza kushuhudia kimchezo mchezo tu. Mtu anasema mliniombea hapa, sijui watoto wangu walikuwa wameshikwa wote na magonjwa kwa nyumba. Wakati nilitoka hapa, uponyaji ilifika kwa nyumba. Lakini kama hatungechukua hiyo hatua ya kufanya ushirika, watu wengi walifunguliwa, wengine wakapata makazi hapo. Ushirika tu ambao ulikuwa tu unaenda tu hata huna mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tu mnajua roho wa Mungu, mnajua neno kidogo na mnajua maombi. Mnaona Mungu ameanza kujitukuza hapo. Na mmefocus, mko serious na ile mambo mnafanya. Sio kama ile kuna Martin, Pastor Martin alisema kulikuwa na ingine ya wachungaji. Ati maombi wanaomba 30 minutes, wanaomba dakika 10 kama wako na haraka haraka. Sababu tayari wameshachelewa. Bwana asifiwe sana. Men ambao wamejitoa kutafuta Mungu. Najua hii injili ya kuingia, unataka kuambua mambo ya magari. Bwana asifiwe sana. Unataka kuambua vile unaweza tokelezea hivi, utokelezea Amerika, uanze kukaa na wazungu huko.
Lakini this is what Jesus is saying. Unajua hata mitume nini ilisababisha wakadisperse? Walikuwa wameshapokea nguvu lakini bado wanatembea pamoja. Na Yesu aliwaambia, you shall preach the gospel of God unto the uttermost parts of the earth, katika maeneo yote ya dunia. Lakini wao walikuwa bado wanatembea tu pamoja. Mungu akasababisha wainukiwe, waanze kuteswa. Wengine wanakimbia huko, lakini kila mtu mahali anaenda. Bwana asifiwe sana. Anaenda kuhubiri huko, anaenda kuhubiri huko, anaenda kuhubiri huko. Praise the name of Jesus Christ. Let the church wake up. The church must wake up. The church must wake up. So one of the responsibility of the church is preaching the gospel. Preaching the gospel. Hata ukitembea na ndugu, usiogope kumuuliza na ndugu umeokoka. Hiyo tu question peke yake inakupea uoga namna gani? Brother James. Ula tu brother unakuanga umeokoka. Hiyo yani hiyo statement. Hiyo statement unavuta pumzi na hilo nianze aje? Nilikuwa nasema tena unatulia kidogo unapima pima. Brother unakuanga umeokoka? Wewe uliza. Unajua Yesu alikuja kutufia. Mungu alituma Yesu Kristo aje akufie hizi dhambi zako msalabani. Mnaanzia hapo. Evangelism lazima uwe na wisdom na uwe na the anointing of the Holy Spirit na akupatie maneno. Bwana asifiwe sana. Omba Mungu akupatie boldness, boldness. Nasema kwamba Stephen was full of faith and was a very bold man. Akaanza kuhubiri injili bila kuogopa. Ikaanza kuwakata mioyo. Wale watu wakakasirika because alikuwa anataja matendo yao. Alikuwa anaongea kana kwamba alikuwa na huyo mzee akifanya usherati. Akasema huyu kijana ananiambia nini? Wakaokota mawe wampige. Akasema mimi hata mkinipiga naona mbingu zimefunguka na mwana Adamu amesimama mkono wa kuume wa kiti cha enzi. The boldness, hiyo boldness ilienda hapo kwa kanisa ya siku ya leo. Watu wamepoteza boldness. Watu wengi wako kama Lot. Wako na mzaa mwingi hata kuambia mtu sasa Mungu anaweza, na mtu mlikuwa mnafanya naye mzaa, mna joke na yeye, mnashindwa sasa huyu anaweza niambia tena mambo ya wokovu. Bwana asifiwe sana. May the Lord help us, the church, to come back to our place. Unajua kuna ushirika kama ine inazalika katika hii kanisa in different areas. Bwana asifiwe sana. In different areas, home cells, fellowship. Bwana asifiwe sana. Mwingine apange kule mahali anakaa, mwingine apange kule, sisi tunakuwa nayo lini, mwingine apange kule. Na inaendelea. Because of evangelism, ile injili ulihubiria mtu, kamwambia sasa kwa sababu Mungu akikuokoa huwezi kaa peke yako. Kuja tutakuwa na fellowship. Hata kama tuko wawili, tusome neno, tufundishane kidogo, atakuja na rafiki yake, ukute mmeongezeka, mmefika watu 7. Mnaendelea hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Go ye and make disciples and teach. Praise the name of Jesus Christ. Jambo la kushangaza ni kwamba Wakristo wengi wanafikiria ati pastor peke yake ndiye anapaswa kuhubiri. It's not the matter of pastor or apostle or evangelism. As long as umeokoka, Yesu ni Bwana, umepewa nguvu na mamlaka ya kuproclaim Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingine Mungu anasababisha muujiza ifanyike, ndio kupitia huo muujiza you can direct people to Christ. Kama vile mama wa wasichana ameshuhudia hapa akisema kuna mtu alishikana naye wakaomba. Kupitia huo muujiza huyo mtu anaweza, ni kanjia Mungu anafunguanga, yani ako kanjia anafungua tu kiurahisi, ili ya kwamba kupitia huo muujiza uanze kueleza huyu mtu mwingine kama hajui Kristo, uanze kumueleza habari za Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu yeye anajiuliza sasa, mtu kama anaweza, habari zinaweza badilika kiurahisi, kwani kuna kitu fulani ambacho huyu mtu anajua ambacho sijui.
Sasa hicho kitu yenye unajua chenye ajui ni Mungu. Anataka umweleze sasa huyu Mungu wako anakaa namna gani. That's an opportunity. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome in the book of Psalm 78. Psalm 78. Responsibilities ni nyingi na ni tofauti tofauti kama za mtu ambaye ameokoka. Nasoma verse 9 and 10. Kama umefika sema amen. Zaburi mlango wa 78 mstari wa 9 na wa 10. Inasema, the children of Ephraim being armed and carrying bows turned back in the days of battle. Unaweza chekelea wana wa Efraimu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeelewa hiyo statement. Imesema ati wana wa Efraimu wakiwa wamejihami na silaha walitoroka wakakimbia siku ya vita. Bwana asifiwe sana. Umepewa AK47, umeambiwa kuna waizi fulani wanasumbua pale kwa barabara. Alafu unafika hapo unawaona na mapanga, unatoroka na bunduki. Si unaona hiyo ni kitu ya kucheka? That's why most of believers today they are down, because they don't know what they have. They don't know the capacity they have. They don't know what they are carrying. Hawajui ile kitu wamebeba. Hawajui wako na weapons of war. Anajua hawajui. Hawajui wako na silaha za vita. Hawajui kuna vitu wamebeba ambazo sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui kuna vile Mungu amewafashion, kuna vile Mungu amewaweka, kuna vile Mungu amewatengeneza ya kwamba hawa sio watu wa kawaida, hawa hawafanani na watu wa kawaida, lakini wanaendelea kaa kama watu wa kawaida because hiyo fahamu hawajaiona. Hawajui advantages ambazo Mungu amewaweka ndani yao. Bwana asifiwe sana. Ushawaiona hata simba ndogo hata anasumbuliwa na paka? Simba ati anasumbuliwa na paka. Because the lion already knows yeye ni nani. Kuna michezo hawezi kubali. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
The children of Ephraim being armed, si hata hawakuwa na they were armed. And they were armed because walijua kuna kwa sababu walikuwa wamejihami kwa sababu walijua kuna vita. Mungu amekuumba na akakuhama na neno lake. Akakuhami, akakupatia silaha. Kwa maana najua hapa duniani tunakaa kuna vita aina mbalimbali, ili ya kwamba upigane hizo vita. Wewe unazitorokea. Mwambie jirani yako usitorokee vita.
Usitorokee vita.
We were not wired to run, to turn back. Wakati vita zinachacha ndio unapaswa kusimama hapo. Useme sasa kama ni mbaya ni mbaya. Bwana asifiwe sana. Uanze kuangusha masilaha. Si ati sasa ukae chini useme sasa mimi nimeisha. Ni kurespond to the battle. Urespond to the battle. Na uinue kiwango cha imani. Na useme hii magonjwa sasa itajua hata mimi naye sio mchache. Niko na Bwana. Uko na silaha ya damu ya Yesu Kristo, uko na silaha ya jina la Yesu. Uko na upako wa Roho Mtakatifu. Uko na neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini natorokea vita? Kwa nini natorokea vita? Bwana asifiwe sana. You have the word of God. They turned back in the day of battle. Walikimbia siku ya vita. Bwana asifiwe sana. May you receive the strength to fight your battle in the name of Jesus Christ. May you receive the power to win your battles, whatever you are fighting with. Chochote ambacho unapigana nacho kwa maisha yako, upokee nguvu ya kushinda hiyo vita.
Haijalishi umekaa katika hiyo vita muda gani, upokee neema ya kupigana hiyo vita mpaka ushinde. Haijalishi umejiona kwamba wewe ni mnyonge. Biblia inasema kwamba wacha mnyonge aseme mimi ni jasiri. Pokea nguvu ya kushinda hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kama unapigwa na vita ya magonjwa, haijalishi kama unapigwa na vita ya kukataliwa, haijalishi kama umepokea ripoti mingi za kupoteza wapendwa wako, lakini pokea nguvu ya kushinda hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. We must wake up and receive the strength, the boldness. The boldness ndio inahitajika ndani yetu. Ujasiri wa kuface vita na kutangaza. Unajua umeumbwa ukiwa mashini ya kupigana vita za kishetani. The Bible says that you are the weapons of warfare. You are the weapons of warfare. Biblia inasema hivyo. The armor of the, yaani wewe si ati ni mtu wa kawaida ati mtu anakuendea hivi alafu unaanza kustuka. Mimi kuna mambo mengine hata nikisikia kwa nyumba ati mtoto ni mgonjwa, hiyo nasikia nimeshashinda kitambo. Bwana asifiwe sana. Because hiyo ombi nikienda nayo kwa maombi one round moja, lazima kutaonekana mabadiliko. Anashukuru mke wangu pia ni mtu wa imani sana. Sometimes unaweza mkuta saa 8 ya usiku anaomba. Ameshika mtoto hivi. Bwana asifiwe sana. We must win, brethren. We must win. Yaani tumekuwa designed to win. Hakuna vile unaweza challenge ati nitashindwa. Hiyo habari yako ukiniambia nitashindwa, hiyo habari hata ingia kwa masikio inabaki na huko nje. Because that is not my position. That is not my possession. So hata ikikuja kwangu itakosa mahali pa kukaa. Ukiniambia habari ya kushindwa, hata ikikuja haina mahali pake pa kukaa. Nisimame ama iende. Bwana asifiwe sana. Because we are designed to win the battles. Bible says, if God is for us, who can be against us? If the master of the universe, if the establisher of the world, if the maker of the universe is for us, nani mwingine sasa anaweza kuwa kinyume na sisi? Nasema kwamba the just is bold as a lion. Mtu mwenye haki ako na ujasiri kama simba. Uliza jirani yako, ujasiri yako uliweka wapi? These men, they ran, walikimbia. Walikimbia na wako na masilaha siku ya vita. Yaani Martin, hadi vita inakuja hivi alafu unatoroka. Instead ya kusimama kukabiliana nayo. Wakati hiyo shida imeshakuja kwa nyumba, stand as a man, stand as a woman. Na useme sasa shetani sikuogopi, ni kukabiliana na wewe. No surrender. Ni kukabiliana na wewe. Vile kisirani imekuja nimeiona kabisa hii ni pepo. It's a high time kukabiliana nayo. Uingie nayo mbele za Bwana. Uipepete kitu kama masaa 3 hivi, uone kama itaendelea kuangalia. Bwana asifiwe sana. Uipepete kitu kama masaa 3 hivi. I come in the name of Jesus Christ. I did not send myself. I come in the name of Jesus. Kisikia I come in the name of Jesus Christ. That is the sending power. The sending power is the name. Yani mpendwa, kuna vile unaweza tuma mahali hata katika matanga ama kikao chochote. Useme ati nimetumwa na governor. Hata wazee walikuwa wanapiga kelele kule nyuma anyamaze kusikia. Wacha tusikie governor amesema namna gani. Hata kama hakuwa amekuheshimu, ukisema nimetumwa na governor atakupatia kiti mbele. Because uko na sending power. Ni watu wajui power yenye iko kwa jina la Yesu Kristo. Mora wakati ulisema umetumwa na pastor, si kuna vile ulitreatiwa kama sio washirika wa kawaida. Sababu wanajua huyu vile nitampelekesha hiyo ripoti atafikia pastor, na hatutaki ifike mbaya. Ukisema nimetumwa na governor, hata kama ni kwa matanga na ulikuwa umekalia nyuma, atasema huyu ametumwa na governor, acha akae kule mbele. Hata kusalimiwa utasalimiwa kama mtu alikuwa anapasua kuni pale. Bwana asifiwe sana. Kwanza wewe ndio utaitwa governor sasa. Si wewe governor unasema aje? The sending power, yani sending, sisi tumetumwa na Yesu Kristo. Tumetumwa na Mungu mwenyewe mwenye amefanya dunia, tafadhali. Bwana asifiwe sana. Lazima tukue jasiri ndani yake. Lazima tu exercise power. We must exercise power over demons, over forces of darkness. The Bible says, I give you power against all unclean spirit to cast them out, to heal all manner of sickness, to raise the dead.
I give you power. Yesu alisema nimepokea nguvu kutoka mbinguni. Tena kuna mahali anasema behold I give you power against all unclean spirits. Nimewapea nguvu na mamlaka juu ya maroho machafu. Bwana asifiwe sana. It's no longer one man's show. Sio kama siku za Elijah. Ati sasa mji fulani ikiwa na shida lazima watu waingie kichaka waanze kutafuta mtumishi wa Mungu alienda wapi. Kama mtu kingine kanaweza kusimama hapo akasema hii shida na ikome kuanzia saa hii na mambo ibadilike. Unaweza simama kwa jamii yenu, kwa familia yenu useme lazima hii trend katika hii familia yetu itakoma, na uingie nayo mlima mbele za Bwana. We address, useme hii sasa si hapa. Shetani hauna mamlaka, not at my watch. Na uikomeshe, one man uikomeshe. It is your responsibility because you are saved. Wewe umeokoka hapo kubeba mizigo ya wale watu. Nilisema you cannot pray for others if your cup of prayer is not full. You don't have the capacity. Your prayers cannot affect others if they are not affect you. Maombi yako haiwezi ingilia maisha ya watu wengine kama wewe kikombe chako chenyewe hakijajaa. Ukimwaga maji kwa hii glass lazima ijae ndio imwagi. Lazima ijae ndio ianze kumwagika. Kama maombi yako haijakujaza wewe, you have no authority kuanza kuombea watu wengine, because hata ukiomba it will not work. So it must, hiyo maombi lazima ikujaze wewe mwenyewe, ukae kama walking altar. Ndio sasa ikishajaa ukiombea ndugu yako, jirani yako, nchi inaweza sasa ku access mpaka huko. Lakini kama wewe mwenyewe uko quarter hivi ama nusu, hiyo maombi haiwezi hata ukisema kitu huko ita work. That's why we have to stay in the presence of the Lord. Bwana asifiwe sana. Tukunywe Mungu, tukunywe Mungu, tukunywe Mungu mpaka tujae. Tukitokelezea mahali tumebeba Mungu. Yaani tukiingia mahali hali ya anga inabadilika. Atmosphere inabadilika. Wakati Yesu alienda Gadara, yule mtu alikuwa possessed na mapepo. Yesu hata hakuwa ameongea, huyo mtu akaanza kujitetea because the presence itself inanyonga mapepo. Bwana asifiwe sana. Uwepo peke yake inafanya mapepo ina suffocate, nasema hapa anga imebadilika. Inaanza kujitetea, uko na nini nasi? Unataka kutuua na wakati wetu bado. Because zime sense danger. You must be a dangerous man in the name of Jesus Christ. You must be a dangerous woman in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha sasa programu yako. Useme nataka ku-upgrade katika maisha yangu ya Ukristo. Nataka ku-upgrade ili ya kwamba nikasababishe yale majukumu yalisababisha Mungu akaniweka hapa yatimilie katika jina la Yesu Kristo. The children of Ephraim. Ukisoma Ephraim mwenyewe, Bible inasema is unturned cake. Bwana asifiwe sana. Unajua keki za zamani zilikuwa zinapikwa kama chapati ya leo. Inapikwa hivi inaiva tena inageuzwa inaiva. Lakini sasa mwandishi anasema ya kwamba Mungu analalamika kwamba Efraimu ni kama chapati ambayo haijageuzwa, imeiva upande mmoja, kwa sababu amejichanganya na watu wa dunia wakakunywa nguvu zake. Tena wana wa Efraimu nao wamejihami, wako na silaha, lakini wanakimbia siku ya vita. So nani ataokoa kizazi? Hiyo shida unaikimbia inafaa uishughulikie, my sister. Usipoishughulikia nani ataokoa kizazi? Because shetani anatafutanga kanjia, akiingia mahali anaanza kufanya trend, anaanza kufanya cycle. Ile shida inakuaffect, usipodeal nayo inaweza affect mpaka kizazi chako. Because kamlango kalipatikana, it's your responsibility uitoe, uambie sasa hapa miaka yako ya kaa hapa imeisha. Kama kwa kizazi chenu watu wako wanasoma mzuri, wanaenda mbele, unasoma sasa na break kwa watoto wangu lazima watasoma waende. Haijalishi kama niko na pesa ama sina, lakini watoto wangu watasoma vizuri. Bwana asifiwe sana. You stand. You stand in a gap to change the all, kubadilisha yani maisha ya kizazi chenu chote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
And you are the priest of God. You are the priest of God. Na priest ako na majukumu ya kubeba the covenant box, the ark of God. The covenant box. Hata kule unaenda nyumbani, you are the priest. You have to. Lazima upresent mbingu, you are ambassador of heaven. Lazima uonyeshane mbingu vile inakaa kule nyumbani. Sikuwe mtu akupelekwa na upepo. Akisema tu amesema sasa tuite muombaji mwingine huwa anaomba na candles akuja afanye ibada hapa. Hata huko hapo nasema haya yenyewe akuje tu. You have to stand useme no. Hapa amtaleta huyo kama mimi nimeshaenda, lakini ikiwa hapa hivi mimi na present kama Mungu hatakuja kwa njia ya kweli, wache ikae. Tumeleta muombezi mwingine anasema paka wachinje kuku, wachinje mbuzi, unasema hapa kwa Mungu haifanyikangi hivyo. I am the priest of God. Bwana asifiwe sana. I have to carry the covenant box, the presence of God, the truth of the word. Soma in the book of Joshua chapter 3 verse number 8 to 17. Nasema wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea kufika katika mto wa Jordan, Mungu aliamrisha makuhani wabebe sanduku la agano waingie nalo katika maji. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na si ati Mungu alisimamisha maji ndio waingie. Aliwaambia wabebe. If you are a priest, kama umeokoka na unaserve Mungu, you are a priest. Ni kazi yako kubeba the covenant box kila mahali unaenda. Kwa nini covenant box iliua mtu? Bwana asifiwe sana. Haikupaswa kuwekelewa katika cart, katika wagon ama katika mkokoteni. Lakini makuhani walienda kula njaro. Bwana asifiwe sana. Wakaachilia covenant box ikawekelewa kwa mkokoteni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yule mwenye alikuwa analishikilia ati lisianguke, he was not a priest. So and God struck him, Mungu akamuua. So the duty of priest ni kubeba covenant box kila mahali, hata ukiwa kwa nyumba. Usahau covenant box, usahau the presence of God. Usikasirike sana mpaka hata uwepo ya Mungu ulikuwa umebeba siku mzima itoweke. Ugombane sana tangu asubuhi mpaka jioni, mpaka sasa ikifika jioni wewe ni mkebe. Bwana asifiwe sana. You have to lazima uangalie njia ya kuretain the presence of God. Uwepo wa Bwana ubakie hapo ndani yako, because you don't know what nini inaweza fanyika hapo dakika mbili inakuja. Mtu anaweza kuja hapo aanguke chini aanze kuzimia. Na you need the presence of God kumwombea atapokee msaada. Lakini umeshaipoteza huko kwa masengenyo, kwa kugombana huko, sasa unaanza huyo mtu anapotea hapo ukiwa hapo. Mungu akaamrisha makuhani waingie kama wamebeba sanduku la agano katika mto Jordan na maji imefurika hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipoingia maji ikasimama huko na huko, wana wa Israeli wakapita katikati. Kuna gharika, kuna dhoruba, kuna maji ambayo yanazamisha nchi, ambayo yanazamisha kizazi hiki, ambayo yanazamisha kanisa. Inahitaji the priests, watu ambao wako na ukuhani, watu ambao wanaishi maisha ya utauwa, wasimame in the gap, wasimamishe hiyo dhoruba. But where are men who are charged by the Holy Spirit? Wako wapi watu ambao wako na capacity ya kusimamisha mapigo, ya kusimamisha bahari, nchi ipate amani? Wako wapi watu wa kusimamisha bahari mahali unafanya kazi? Sisters ambao wamesimama wanaweza intercede mahala pale na mkono wa Mungu ukaonekana. The responsibility of a man to lead the family to God. Abraham aliitwa father of faith because he led his people to God. He showed them. Aliwaonyesha Mungu wa kweli. He showed them. Aliwaonyesha Mungu wa kweli. Responsibility ya mwanaume Zuia mambo mengine kwa boma ama kwa nyumba. Ukiona mambo inataka kufanyika vibaya, sema nimesema hiyo nguo ivaliwe hapa. Bwana asifiwe sana. Responsibility ya wazazi kuonyesha watoto njia mzuri. Si ati sasa mtoto akienda kununua nguo, yeye ndiye anakuambia nguo anataka. Nilikuwa nataka ile skin tight. Naambia ingine ile tumbo cut pia ni mzuri. Ingine ile mini skirt pia ni mzuri. Na wewe mama unatoa tu pesa. Sasa amesema unajua sasa watoto wa siku hizi. Kwani watoto wa kitambo walilelewa namna gani? Bwana asifiwe sana. Acha kila mtu asimame katika gap yake, afanye kile kinampaswa, afanye responsibility yake, maana baadaye itakuwa accountable. Utaulizwa maswali mpendwa, utaulizwa maswali. Biblia inasema kwamba kazi ya kila mmoja itapimwa, itakuwa tried, na kama kazi yako ilikuwa nyasi, itakelewa moto na ichomeke, na utakuwa na hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na hasara kubwa. Na kizazi cha leo watu wako irresponsible sana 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 sana. Nimekutana na watu wengi sana wakilalamika, na watu wengi haswa wanaume wako irresponsible. Bwana asifiwe sana. Watu wamelegea, wazee wamelegea, wamama wamelegea, vijana wamelegea. Kilipa nyumba ni kama mnataka kufanya merry-go-round na mama. Mimi nikilipa hii mwezi, wewe utalipa hiyo ingine. Na wewe ndio mzee wa boma. Bwana asifiwe sana. Kilipa nyumba unalipa kama una click. So, pay the bills ukiwa happy. Bwana asifiwe sana. Lipa bills kama umefurahi. Utaitwa aje mzee wa boma kama ulipi bills? Sababu mzee wa boma sio kumea tu ndevu na kuvaa longi. Huwezi sema ati kuanzia leo mnitambue mimi ndio baba kwa hii nyumba. Si wanajua wewe ndio baba. Kwa nini unasisitiza akutambue? Kwani kuna shida umekosa? Huwezi ambia ama kuanzia leo mimi niheshimu mimi ndio mama wa hii nyumba. Si wanajua wewe ni mama. Kuna kitu, kwa nini unasisitiza hapo? Kuna kitu haufanyi. Kuna udhaifu uko nayo na unajitetea na udhaifu wako. Usimame kama mama, tutakuita mama bila kulazimisha. Honor is hand. Honor is hand. Yaani heshima ni kitu inafanyiwa kazi. Inafanyiwa kazi, si ati inakuja automatically. Inafanyiwa ka. Bwana Yesu asifiwe sana. May the Lord deliver us from this generation. Yohana aliwauliza nani ambaye amewaonya na hii kizazi cha nyoka? John the Baptist. Baba aliona uovu ilikuwa ya hali ya juu sana. Uovu, watu walikuwa wameacha majukumu yao. Watu wanaishi vile wanataka. Asema acha kuenda vile kutaenda. May the Lord give you wisdom on how to run your things in the name of Jesus Christ. Asema Mungu akupatie hekima na maarifa, na Mungu akufungulie milango mikubwa na madirisha, ili ya kwamba mambo yako yasawazike vile Bwana anavyotaka. Mambo yako yaende kile vile ambavyo Bwana anahitaji. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini shida huwa sometimes zinaingilia? Kwa sababu ya kuvunja ukuta. Ukuta, neno la Mungu limeweka ukuta na utakatifu. And the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter 10 verse number 8. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8. Hiyo mstari mmoja tu. He that diggeth a pit shall fall into it. Part B nasema, and whoso breaketh an hedge, a serpent shall bite him. Na yule ambaye anavunja boma ama anavunja ukuta ataumwa na nyoka. Neno la Mungu limewekea mwanadamu ukuta wa maisha. Nasema kwamba ajengayo boma bila Mungu anafanya nini?
Kazi bure.
Alindaye mji bila Bwana kulinda apoteze usingizi wake bure. So the word of God is able to build a home for you, a hedge, a wall. Neno la Mungu linaweza likakujengea boma.
Linaweza likakuwekea ulinzi. Na ukivunja neno la Mungu, serpent ni shetani, atakuuma. Bwana asifiwe sana. Yule anayevunja ukuta, anayevunja boma, ataumwa na nyoka. Watu wengi wameumwa na nyoka kwa sababu wamevunja neno la Mungu. Najua neno linasema usizini, na unaenda kulala na wanawake nje. Unavunja ukuta, utaumwa na nyoka, itakuletea madhara yake. La Mungu linasema usiibe, unaenda kuiba. Umevunja boma, utaumwa na nyoka. Bwana asifiwe sana. Watu wengi mashida zao zimetokana na kuvunja boma, kuvunja ukuta, kuvunja neno la Mungu. Mahali neno limesema usi, una. Don't, you do. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni breaking the edge, breaking the edge. The edge is covering. The edge is covering, inakuzunguka, na sometimes kuna neno ambalo unasikia linakuwa nzito kwako, but you have to remain. Lazima ubaki ndani ya hiyo fence, usitoke nje. Sometimes unaweza ona kuna matunda mazuri sana huko nje, unaona yako green, hata wacha nivunje hapa. Si kuna wakati watu wa shule walikuwa wanavunja fence, wanaepea hapo kienda nyumbani. Ulikuwa unaona mzazi anaitishwa barbed wire mzima. Bwana asifiwe sana. Kupenya tu kwa kafenzi hivi uende nyumbani ama uruke nje, mzazi anaitishwa barbed wire. Kwa sababu gani? Umevunja boma. Praise the name of the Lord. Ndio maana in the Old Testament Mungu alikuwa anahitaji damu ya mnyama kwa sababu ya repentance, maombi ya kutubu. Each and every year ulikuwa unakuja na mwana-kondoo, unaletea priest, nachinja damu yake, anaingia nayo kwa madhabahu kukuombea msamaha. Mpaka siku ya leo kuna bado makanisa, ukitenda dhambi unaenda hapo kwa dirisha, unakuta father, unaanza kumwambia nilizini, nilifanya nini. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo damu ya Yesu Kristo ilituosha. Na Paulo anasema, shall we continue in sin so that grace may abound? Na ni question, anasema tena God forbid. Bwana asifiwe sana. Hata hajasema no, God forbid. Kama sisi ambao tulikuwa katika dhambi tulikufa msalabani na Yesu Kristo, itakuwaje tena tuendelee katika matendo ya mwili? Anasema neema haiwezi ikaongezeka wakati tunaendelea kufanya dhambi. So wale ambao wanahubiri ati neema imetosha, hata kuwa na mpango mmoja, mpango wa kando mmoja Mungu ataelewa. Hiyo ni upuzi, hiyo ina nullify your statement. God forbid, how can we do so? Inawezekana namna gani? Praise the name of Jesus Christ. Yeyote ambaye anavunja boma anaumwa na nyoka. Mwambie jirani yako usivunje boma. Don't break the wall. In Jesus' mighty name. May the Lord help us as the church to walk with God. Nasema Enoch walked with God until he was no more. Bwana asifiwe sana. Elijah alichukuliwa na gari la moto, the chariot of fire, because alikuwa anasimama mbele ya Mungu, anasema before the Lord whom I stand before. Kila saa anataja Mungu ambaye anasimama mbele yake. Wewe unasimama mbele ya nani? Alikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Kaambia Elisha, ukiniona nikichukuliwa, wewe umesha, you already have it. Bwana asifiwe sana. Focus, muangalia kabisa, kuattend. It was just the matter of attending, attending to the man of God, attending to the word of God, attending. Maana kuna vitu mingi nataka attention yako. Kuna ile ndugu anakununulianga lunch, hajai kuambia kitu, ni attention bado anaita attention, attention bado hajakwambia hata kitu, nakwambia tu twende nikununulie lunch. Hiyo na attention anataka. Anajaribu kudraw attention yako kutoka kwa Mungu. Kwa nini wanadada wanavaa nguo zinakaa kushangaza?
Attention ndiye anajaribu kuchukua kwako. Anataka utoe attention yako kwa Mungu. Muangalie. Na muangalie akitoka mpaka akienda huko tena huku. Tena akienda nakutana na mwingine tena naye amevaa kivyake tena unaanza kumfuata macho. Bwana asifiwe sana. Attention yako inatoka kwa Mungu. Unasahau kumeditate. Because meditation and attention one thing. Kwa sababu ile kitu unaangalia ndio una meditate sana. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu ameua mtu, si ati amepanga saa hiyo kuua mtu. Ni kitu alikuwa amepanga muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Ni kitu iko planned vizuri. Na ni steps zimefanywa mzuri ili ya kwamba ifikie hapo, kwa sababu kuna attention fulani ameifanya katika mawazo yake ku attend. Bwana asifiwe sana. So I urge you brethren, let us attend unto God, ili ya kwamba tukasimame katika nafasi yetu kufanya zile responsibilities ambazo Mungu ametuita kufanya. Kuna watu ambao, mpendwa, ukiwa umesimama katika duty yako, kuna watu Mungu amekusudia kwamba watapona kansa, wengine watapata kazi, watoto wengine watafukuzwa shule, wataendelea kusoma. Kuna responsibility ambazo Mungu ameaminia kanisa hili. Tusiangalie tu uwezo wetu tumefika wapi. Mungu angaliangi uwezo wa mtu. Mungu anaangalia roho ya mtu inaweza beba nini. What can your spirit hold? Usiaidharau mtu. Leo unaweza ona mtu ana mbele na nyuma, kesho uone ni milionea, usitukie kwani si yule ndiye jamaa alikuwa anapararianga pale akiuza makaa. Kwani what happened? Alikutana na, yani time iko imefika. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna watoto tunaweza somesha hapa. Tunaweza fungua hata children's home na tufund hao watoto waendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. But do you have the capacity in your heart? Unajua kuna utajiri wa Mungu na utajiri wako. Na Mungu ndiye akupatia utajiri wake, anakupima na utajiri wako kama wewe ni mwaminifu kwa ile umejitafutia na nguvu zako. Kwanza kusema ati hey, pastor akijua vile nililala saa 9 nikifanya kazi hata haiwezi itisha fungu la 10. Hata moyo nilikuwa nimechoka sana. Sasa wewe Bwana asifiwe sana. Mungu akikupea milioni 2 utatoa 200,000. Uhesabu 1 2 3 mpaka 200,000. Toe tithe. Kama kutoa tithe ya 3,000 out of 30,000. Unaona ni kama mbingu na ardhi. Sasa unaambiwa toa 200,000. Sema kwani mimi ni mjinga, hii pesa naweza enda kufanyia mambo yangu. Na utaendelea kukaa na hiyo yako kama sasa huwezi kuwa mwaminifu kwa ya Mungu. Ata withhold hiyo yake, anaangalia mtu mwenye anaweza aminia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Because Mungu anasaidia watu kupitia watu. Na wale watu wanapitia ndani yao ni wale wamesimama in the gap, wale ambao wako wamealign na yeye ili awatumie kusaidia watu wengine. Na Mungu hawezi kutumia kusaidia mtu mwingine na ubaki hivyo vile uko. Lazima hata wewe mwenyewe ubadilishe maisha yako. Nani anaweza penda kutumia jembe ambayo ime yani iko blunt, hata iwezi lima mzuri, iko na mashida mingi. Si kila chombo unafanyia kazi unakitunza mzuri. Mungu akikutumia kufanya kazi lazima akutunze hata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio kutumika na Bwana lazima uache mambo yako. Biblia inasema in a great house there are not only vessels of silver and gold. Kuna many kind of vessel, lakini ile inajiset aside. Inaachana na mambo mengi, iseme I am here my God that you may use me. Una separate yourself na zile vitu zingine ulikuwa unatumikia. Mungu mwenyewe sasa anaanza kukutumikia. Na akikutumikia mtaendaenda, but kama anakupima. Ikifika mahali sasa ataanza kusafisha, ataanza kufanya kuwa chombo cha dhamana. Kabla ufikie wengine atakuwa amekutengeneza hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. So it's also our responsibility to serve the Lord wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Kutumikia Mungu na moyo safi, kutumikia Mungu na nguvu zetu, kutumikia Mungu na uwezo wako na chochote ulicho nacho. Let all that is within you serve the Lord. Bwana asifiwe sana. Wacha chochote ambacho kiko ndani yako kitumikie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord has blessed here for a reason. Has blessed us here in this generation for a reason. Mungu amekuweka mpendwa katika kizazi hiki na sababu. Na sababu moja na kubwa zaidi ni kusimama na yeye ili ya kwamba tuangushe ngome za shetani. Kuzuia zile force zote za kuzimu ambazo zinajaribu kuingilia mpango wa Mungu ili makusudio yake yasitimilie. Na tumepewa mpaka silaha za vita. Nimekwambia sema we are the weapons of God, we are the weapons of warfare. Sisi ni silaha za vita. Hatuwezi ona ya kwamba ati ndugu yetu anashindwa analemewa mahali, na tumekaa chini tunangoja ati Mungu atamsaidia. Kama lazima tuchukue nafasi tuingie katika hiyo vita, tupigane mpaka ushindi ipatikane. Kama kanisa hatuwezi ona ya kwamba tuko katika hali fulani ambayo sio mzuri na tunaendelea kukaa tunasema ati Mungu anakuja. Lazima tu arise. Huwezi lala usingizi wa kiroho, unakaa hapo unasema siku moja tu labda neema itanishukia. Lazima uamke useme hapana, ninakataa hii hali. Ninakataa hii hali, haitaendelea kwangu. Ninasimama kama chombo cha Bwana cha vita. Ninatangaza vita katika ulimwengu wa roho. Kwambia kuna maombi unaweza omba. Kuna mchawi mmoja alifanya uchawi mpaka graduate akaingia hell. Akaona vile huo ananasa watu. Wanafanya watu captive life life. Bwana asifiwe sana. Na kuna maombi kanisa linaomba, maombi ya kufungua, kuharibu kazi ya shetani. Wana cause damage kubwa sana kule hell. Watu kama 2000 wanaachiliwa. Wanaachiliwa. But if you don't know, nasema tu Mungu ni mwema na Mungu atakuja. Na kuna watu bado wamefungwa. Na kuna vitu bado hazijaachiliwa. And you have the sending power, you have the authority, uko na mamlaka, lakini unatembea nayo mfukoni. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
We have to be responsible as the Church of Christ. We have to live kukuwa sober, kukuwa watchful, kuangalia hata wazazi zile vitu tunanunulia watoto. Bwana asifiwe sana. Mimi kama ingekuwa uwezo wangu, hizi kampuni zenye zinatengeneza toys za bunduki zingefungwa. Unaenda na mtoto kwa duka anakuambia nataka bunduki, namnunulia. Naanza kutisha nayo wengine. Na inatoshana na bunduki ni kubwa, inatoshana hivi ya plastic tena ya black. Bwana asifiwe sana. Sikia, usimnyang'anya ataanza kulia. Hiyo achana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini unaweka katika hiyo mtoto akosa kuwa jeshi? Taanza kutafuta ma connection ya bunduki mahali vile inapatikana. Tafute duka yenye nauza bunduki kwa wapi? Bwana asifiwe sana. Wewe unajua sasa atakwambia nataka sasa real baba. Daddy nataka real unipeleke kama inauzwa Eastleigh. Wewe hujui duka wanauza real. Wewe unajua tu toys. Bwana asifiwe sana. Nataka usimame kwa miguu yako. Waambie Bwana akupatie neema ya kuwa responsible, responsible katika kazi yake, responsible. Responsible. Nimekwambia hakuna ati walisema ati wachungaji ndio watahubiri injili. Mtu yeyote ambaye ameokoka. Philip alienda Samaria akatani ile mji upside.